Katika dunia. Na watu isifu, nawaambia kweli, watu isifu ndo aniumbwa babu yangu, na hivi sasa kumwangalia katika familia yangu kiondoka tamwatia nane, basi tuhupasiana tu kama mpira, upasiana, akiruka kwa huu huenda kwa huu, akiruka kwa huu, mpaka watu wote waondoke katika dunia. Wako katika kuridhisha majini na kuridhisha marohani tu. Nasalullah salama. Tayib, sihri katika istilahi ya sharia, sikia wanavyosema. Fakhruddin Razi asema asihru fi urfi shar'i, sihri katika urfi shar'i mukhtasun bikulli amrin, hii sihri yahusiana na kila jambo, yakhfa sababuhu, sababu zake ziwe zimefichika, wayatakhayalu ala ghairi haqiqatihi, na kubadilisha kwa lisilokuwa la uhakika. Hii ndiyo sihr. Wayajri majra tamwihi wal khada, na hupita hii mapitio ya tamwihi. Tamwihi ni mtu kupinduka kwenye lile jambo, au alkhadaa. Khadaa ni udanganyifu, kupita udanganyifu. Fakhruddin Razi akaitafsiri sihri kwa maana hayo. Naam, ni kitu ambacho sababu yake imefichika, lakini zinaleta khialati zake kukutoa kwenye uhakika, la batili likawa ni haki, mara mtu akawa amepinduka kabisa. Hivi kila mmoja ana mganga wake, kila mmoja ana mganga wake. Shekh, pana Waislamu kana vile si kila mmoja ana daktari wake. Wanasema ukishikwa na matatizo yoyote, sema huendi kwa yoyote, mimi daktari wangu fulani ndiye ninayemwamini. Na kuna mijitu ambao wana kila mmoja ana mchawi wake, kwa kuwa hafanyi lolote mpaka kwa ushauri wake. Sasa alipopewa pawa hizo, na wao wakakeuka mipaka, kwa sababu wameshirikiana na watu ambao wana, yani viumbe wanaokeuka mipaka ambao ni majini. Ndipo pale ikawa siku kwako mpaka kwa jini. Una uhuru wa kuoa ungawa na mahari na ulichokimiliki mpaka kwa shauri kwa mchawi, na mchawi hakupi lolote mpaka mshauri jini. Ukawa wewe utakuwa na siku, si kwa uhuru wako wa kuichagua mwenyewe, lakini iwe siku wa kuchaguliwa na ule mchawi wako, na mchawi hachegui mpaka aambiwe na jini. Iwe sasa ni mlolongo mrefu wa kuridhishana mpaka tukenda kukosoa masiku. Siku nyingine zikawa ni siku korofi, na siku nyingine ikawa ni siku njema, na saa nyingine zikawa saa korofi, na saa nyingine zikawa saa njema. Kwa mipangilio yetu, kwa kuridhisha hawa, tukawa tuko masaa 24 hukufuru tu na kumuudhi Mungu tu, na tukawa hatuinui kitu kurudi nyuma kihivyo. Toi, na tazameni katika harusi zetu. Haya nayasema ikiwa yatuhusu sisi wenyewe. Harusi zetu zenda vipi? Zenda kwa ushauri tu, ushauri wa kichawi chawi kabisa, ushauri wa kichawi chawi. Kwenda upawe siku kadhaa, saa kadhaa, ndipo pale. Hebu tazameni sana, hatualikwi sisi akdun nikah, mtu akakwambia ni saa 12 sharp bila kuchelewa. Wewe wafanya mchezo kumbumburusha mtu saa 12. Saa 12 kuna watu wengine pia huwa wamelala, na ni hiari yao kulala, kwa sababu kila mmoja yani huangalia raha zake. Bora uwe ushatekeleza faradhi tu, lakini wewe umbumburushe tena kwa jambo ambalo ni la wajibu, kwa sababu kuitikia mwito ni wajibu. Umenialika, ni haki mimi kufanyeje? Ni haki yani kuitikia mwito wako, lakini ikawa si uhakika. Uhakika ni 12 kutemka wewe, lakini sio 12 saa halisi. Saa halisi hasa ni saa 1 kamili. Na naam, watu wajazane msikitini 12, shekhe. Mtu awe amekata yake, pengine mtu amepiga simu kwa bosi wake, bwana kidogo leo hata kichelewa, pengine yani 12:30 kadhaa kadhaa taweko hapo nini. Na naam, sisemi kuna waingiao 12, wako pia huingia kazini time hizo, lakini pengine waweza wewe ukataka ile ruhusa saa zile uwe utazimaliza barabarani na misongamano mirefu, lakini ikawa ni kinyume. Mtu ende akatake ruhusa akae saa 12 mpaka 12:30 mpaka 1 mpaka jua tele. Ukitoka kwenye nikaha hiyo Iwe nkwenda kupigiwa kelele na kutukanwa, na pengine uambiwa hapana, na hii siku pia ukatiwe. Nani alofanya uhasidi wa kisampuli? Kwa hivyo ni pale pale, kwa kuwa uhasidi ni mlango mkubwa mno. Umefanya uhasidi mpaka mwenzako akakatiwa siku, akaja saa moja, pelelezeni hayo huwa kwenda tukaketi tukatoa mato saa ya nganga mmoja, achi wewe umechangaza 12 na mengine na mengine. Bwana, kuna watu waiata sunna ya Mtume katika kwenda kumwangalia huu mrembo nitakaye kumuoa nitavutika na yeye ama sivutiki na yeye. Akaenda akapeleka mpaka picha kwa mchawi, angalia wewe namna ulivyo wewe, bwana harusi feki wewe, wewe watukua picha ya binti ya mtu enda kumpekea mchawi nini? Msinange huyu ili kidogo awe maridhia. Wajua katika kusinanga kule kama dawa za daktari. Wajua watu hawaleti taswiri hizi za kuamini wachawi kwa mambo mengine kidogo wakarudi nyuma. Nkana dawa, wewe enda kwa daktari she. Wakati mwingine akakupima kwa ugonjwa ulonao, lakini by accident ile dawa alokupa ikawa itakuwa na udhia, mara ukawa subhanallah, wazimu si wazimu, kishaa si kishaa, na daktari hakukusudia. Na hizi hupicha kosa. Hii mambo ya sihiri sihiri usifikiri hupicha kosa. Ndipo pale ikawa kwamba kwa shabaha ni ya baba, ikapita misi kwa baba shekhe, ikamwingia mwana, au mwana ikapita misi ikamwingia mke, ama ikaingia hayo huwa mara wewe ukamuona umemuua mtoto wako tu, sikukusudia. Hukukusudia kinini? Na wewe shauri wako ni mganga, umekusudia katika kuua. Hapa watu watakawachunge sana, mbali kwenda kusinango, ende ukampe, yani umpe picha nganga, nganga itazame, amfanye hivi amfanye hivi, mara zile dawa zimekuwa nyingine tayari zimemwathiri. Umemtoa mrembo mzuri kwenye shape yake ya kisawasawa, umempeleka kwenye mambo ya kisampuli sampuli. Wewe kisha ulooa umuone ni makuruhu, baada ya wiki moja tu uitoe talaka kwa mambo ya sampuli sampuli ambayo imekudhihirikia kwa mwanamke kama huu. Nani kasababisha mambo kama hayo? Nini unena tu ya kwamba uganga hakuna wasiwasi wote, hakuna wasiwasi wote, huko wasiwasi hujasoma. Na hii tabu ya kutokuelewa kitu kwa uhakika ndiyo haya maafa ambayo tunayapata katika mujtamaa, ni adamul ilm. Adamul ilm, kitu huwa kidogo kama hiki watu wakakikundua kikawa na kiona kina wasiwasi mkubwa, watu wakasema hata hakina wasiwasi wote. Hatari kubwa Sheikh. Tayyib, haya tuangalie sasa Ibn Qudama. Ibn Qudama al-Maqdisi, angalia anavyosema, waambiwa na kila ukimridhisha kwa alitakalo ndiyo ukafiri mkubwa zaidi, kwa sababu akikuona tayari umefanya alitakalo, huja akakupa na masharti. Subhanallah, na wallahi thumma wallahi, masharti haya hutekelezwa, haya masharti hutekelezwa Sheikh, na Waislamu wanaoyatekeleza na yao wakayapata. Lakini sikiliza, katika kutekeleza kwake ni ukafiri ama si ukafiri? Kwa hivyo usishutuke na khamsu salawati za mtu ikiwa bado uko na wachawi. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala asema, wala in ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, wakishiriki yatapomoka yote wanayoyatenda. Kwa hivyo swala zako zote zitapomoka, ibadati zako zote zitachefuka tu kwa wewe kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tuangalie anavyosema Ibn Qudama al-Maqdisi katika kuitafsiri sihri ilivyo. Asema huwa uqadun, ni uqad, ni vifungo fungo. Ndipo huyu Ibn Qudama al-Maqdisi kusema ni uqadun, ni vifungo, ikaja sura hasa kubatilisha vifungo, kwa kuwa kwenye sihri huenda ukafungwa fungwa vifungo fungo fulani. Ikashuka kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad, na shari ya wenye kupuliza katika vifungo. Fanya vifungo vyao kisha wakapuliza na maneno maneno yao, mara ikawa na taathiri yake.
Kisha akasema wa min sharri hasidin idha hasad. Peleleza mwenyewe.